RITA katika jukumu la kuwawezesha wanafunzi kuomba na kupata mikopo kwa ajili ya elimu ya juu inalo jukumu, na jukumu kubwa ni wanafunzi wanapoomba mikopo kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu wanatakiwa kuambatanisha cheti cha kuzaliwa, na pia kwa wale ambao wamepoteza mmoja wa wazazi wanatakiwa kuambatanisha cheti cha kifo cha mzazi mmoja, au kama amepoteza wazazi wote basi vyeti vya vifo vya wazazi wote wawili. Sasa vile vyeti vya kuzaliwa na vifo ili viweze kutumika na kupata sifa ya kuweza kupata mkopo lazima vihakikiwe na RITA kama taasisi ambayo ndio ina jukumu na ina jukumu hilo. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuhakiki vyeti vya kuzaliwa na vifo kabla ya kuweza kutumwa kule bodi ya mikopo kwa ajili ya kuomba mikopo. Mwaka huu kama kawaida tunaendelea kushirikiana na bodi ya mikopo katika jukumu hili, na mpaka kufikia tarehe ya jana ambayo ni tarehe 30 mwezi wa 8, siku ya Jumapili, tulikuwa tumeshapokea jumla ya maombi ya vyeti vya kuhakiki vya vizazi, kwa sababu tuna vyeti vya vizazi na vifo. Jumla ya maombi ya vyeti vya kuhakiki vya vizazi 97,739. Jumla ya vyeti vya kuzaliwa tulivyopokea vya kuhakiki vilikuwa 97,739. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ulinganifu bodi ya mikopo, ina maana kuna watu bado wanahakiki labda hawajaanza process kabisa. Na hilo ni swala ambalo linawezekana. Asubuhi hii mtendaji mkuu mtu amenipigia simu ananiuliza, hivi taratibu za kuomba mikopo mtu anatakiwa kuwa vigezo gani? Huyo ina maana hajaanza kabisa. Kwa hiyo lazima kuna watu wengine wanao bado wako wanajifikiria, sijui wana shida gani. Lakini kati ya hivyo tulivyopokea 97,739 tumeweza kuhakiki 83,088. Tumehakiki kikamilifu na kuwarudishia majibu vyeti vya kuzaliwa 83,088. Bado tuna vyeti 13,038 tunavifanyia kazi. Hivi 13,038 vingi, karibu 70% ya hivyo vyeti sio kwamba ni maombi mapya, ni maombi ambayo tayari walishakutuma yakawa yana mapungufu, tukawajibu na kuwaambia baadhi ya marekebisho waweze kufanya. Baadhi ya mapungufu ambayo yanakuwa ni common sana, wanapotuma kile cheti cha kihakikiwe wanatakiwa wakiskani alafu wakitume. Sasa unakuta mtu ana scan cheti nusu, baadhi ya zile particulars haswa ile namba ya ingizo ambayo tunaita entry number inakuwa haionekani. Bila entry number sisi inakuwa ni vigumu kuweza ku search kutafuta kile cheti na kuweza kukihakiki. Kwa hiyo wengi hawa wameweza kufanya haya marekebisho na wamevituma tena kuweza kuhakikiwa. Kwa upande wa vyeti vya vifo mpaka tarehe ya jana tumepokea jumla ya maombi 16,004. 16,004, 16,004 ni 16,004. Na tulivyovihakiki na kuwarudishia majibu ni vyeti 12,953. Kwa hiyo bado tunafanyia vyeti 2,807. Kwa ujumla, kama ambavyo bodi ya mikopo wamesema, wameongeza muda wa siku 10. Uwezo wetu wa kuchakata na kuweza kutoa majibu ni zaidi ya 4,000, vyeti 4,000 kwa siku. Kwa hiyo tuna uhakika ndani ya siku 4 kama hakuna maombi mapya, lakini najua yatakuwepo. Kama hakuna maombi mapya, basi ndani ya siku 4 tutaweza kumaliza. Kwa hiyo watakuwa bado wana siku za kuweza kuomba mikopo. Lakini rai yangu kama alivyosema dada wa posta na mtendaji mkuu, tuna Watanzania bado tuna ile ni hulka naweza kusema ya kufanya yani kutekeleza maagizo katika dakika za mwisho. Kwa Maombi mengi yamekuja katika dakika za mwisho, ilibidi tuongeze nguvu kubwa kuweza kukabiliana nayo, la sivyo hali ingekuwa ni mbaya kuliko ambavyo hivyo ipo hivi sasa. Lakini pia tujifunze kufuata maelekezo tunayopewa. Ukiambiwa maelezo yetu yanasema wazi, hakikisha taarifa zote kwenye cheti zinaonekana baada ya wewe kuscan kile cheti. Lakini mtu anakuletea cheti kiko nusu, mwingine anakuletea lundo la vyeti vyake vyote, wakati sisi RITA tunahakiki cheti kimoja tu cha kuzaliwa au cha kifo. Baadhi ya changamoto ni changamoto ambayo kubwa tulikutana nayo katika zoezi zima, nitazitaja haraka haraka chache, ni katika mfumo wetu. Kwanza niseme kwamba uhakiki unafanyika kwa njia ya mtandao. Hatuna utaratibu wa mtu anakuja na cheti kwa ajili ya kuhakiki ofisini. Kwa hiyo wote lazima watume kwa njia ya mtandao na najibiwa kwa njia ya mtandao. Hii inatuwezesha kupata zile takwimu vizuri za nani wamehakikiwa ili tuweze kushirikishana zile takwimu na bodi ya mikopo. Changamoto kubwa katika mfumo ule, kila mtu anatakiwa kufungua akaunti ya kwake kwa ajili ya uhakiki. Kwa hiyo anafungua akaunti ndo anaweza kutuma cheti chake kinakuja kinahakikiwa. Changamoto kubwa tulioiona na tumeendelea kuitolea elimu mara kwa mara, wanafunzi wengi wanaenda kutumia hizi kwa hawa watoa huduma za internet au internet cafes. Unakuta internet cafe anafungua akaunti moja ya kwake wakati inatakiwa ifunguliwe akaunti ya muombaji. Ile akaunti anatumia kutuma vyeti 60, 70. Kuna kesi moja tulikutana nayo ametuma vyeti 80 kwenye akaunti moja, wakati akaunti moja inatuma cheti kimoja. Kwa hiyo sasa sisi tukishamvuta mmoja tukimjibu, automatically ile akaunti inaondoka kwa sababu imeshafanyiwa kazi. Wakati kuna watu wengine kama 70 na kitu huku, ina maana wale wanakuwa wako pending. Kwa hiyo mpaka tuwasiliane naye tuweze kumwambia wale waweze kutuma tena kila mmoja kwa akaunti yake. Lakini kumekuwa pia na watu kuchanganya, anachagua huduma ya kifo ya kizazi, kumbe anatuma cheti cha kifo, au huduma ya kifo anatuma cheti cha kizazi. Tumekuwa tuna mfumo wa kuwasiliana nao, tunaweza kuwaambia na wanarekebisha. Lakini pia wengine wamekuwa wakichanganya taarifa za wazazi, anaambiwa jaza taarifa zake, anajaza za wazazi. Ni makosa ambayo tumekutana nayo. Lakini kwenye internet cafe pia kumekuwa na changamoto kubwa ambayo nafikiri tuliwasiliana, tumekuwa pia tukiwasiliana na watu wa bodi. Unamwachia lundo la vyeti na taarifa pale za watu, anasema sasa hivi labda mtandao uko chini, anasema niachieni, anaachiwa rundo la taarifa zile za wanafunzi labda ni 60 au ni 50. Wakati anapotuma sasa anaanza kuchanganya cheti cha kizazi cha huyu anamwekea huyu. Kwa hiyo sisi wakija wanafunzi wanakuwa wanalalamika kwamba nimetumiwa cheti ambacho sicho, kumbe tatizo limeanzia kule kwenye internet cafes. Nafikiri kuanzia mwaka ujao tutaona kushirikiana na benki ya Posta tuwahimize basi au tuwalazimishe wanafunzi wakatumia internet cafe zile za benki ya Posta. Nafikiri kule wataweza kupata maelezo bora zaidi kwa sababu ni shirika.